Makwa mekie kitole masye mwana ni mulikane ewa mazengena Michael Lanya ndaithanga iwe. Watu wa media umekuja huku, huko ndio kwangu huku, hapa ndio naishi mimi. Naitwa Paul Mwaniki. Mimi ndio niliweza kupata wale magaidi wenye walikuwa wametoka huko Kamiti Prison.
Paul Mwaniki, habari yako?
Mimi niko salama kabisa bwana, mimi niko sawa, labda nyinyi.
Sasa Paul Mwaniki, serikali imeahidi mwenye atapata hao magaidi atapewa 60 million.
Ehe. Ehe. Eh.
Hiyo pesa utafanyia nini?
Ah, swali mzuri hiyo. Sasa unajua huku kambani kwamba saa hii unaona kuna jua, alafu kwa nyumba yangu kwanza hapa ni mbaya mbaya. Hata kuna demu aliniwacha kwa sababu nilikuwa na nyumba ya namna hii. Eh? Sasa nitajenga ka nyumba ya room tatu kama namna hii. Eh? Alafu sasa unajua huku pia kuna ukame sana, jua inawaka sana. Ni na serikali ilitutupa sana. Sasa nitatoa maji ya 10 million nilete maji kutoka Lake Victoria nipitishe kwa hewa, jivotai kupitisha huku chini, watu ni wako na wivu sana, wanaweza kata pipes. Nipitishe huku juu, nilete huku Ukambani. Vile vile huku ukichoma na jua unakuwa uko na wakuwa na sura nyeusi. Sasa mimi pia nitaenda nichukue maji ya Mombasa huko Indian Ocean. Nilete hapa nitengenezee pulo hapa. Nikuwe naongea hapa nikuwe kama hao wazungu wanaenda huko. Vile vile juu ya njaa nitanunua chakula ya 7 million ambayo nitakula mpaka maisha yangu nikakufe yote. Eh? Aya, alafu pia kuna ndemu aliniwacha njoo sikuwa na pesa. Sasa nitakuwa naenda nakomboa ndege Kenya Airways kila siku. Na natembea nayo huku kwa hewa nikipita wao wanaweza kuniona. Eh? Sawa sawa. Na mambo mengine mingi sana ambayo siwezi sema hapa. Vile vile nimepanga kwenda hata kwa daktari mwingine huko kitui niende nitengenezwe nikuwe mtu hawezi kunironga. Unajua watu wanaweza nironga wachukue hiyo pesa yote. Sasa nijikinge alafu ninunue bunduki ya 5 million yenye ya kunikinga hapa nisikuwe narushiwa nguruneti na magaidi na Alshababu kama hao niliweza kuwapata njuu wanaweza kukuja kunitafuta. Sasa nitafute security mzuri.